Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze na bwana MC. Binafsi mie sio shekhe, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Bado sijafikia daraja au nafasi ya kuitwa shekhe. Ushekhe unajulikana, uwe na nini na nini ndio utakuwa shekhe. Sisi ni bado talabatul ilm, huo ndio ukweli. Ila namuomba Mwenyezi Mungu nami anipitishe njia zile zile niwe shekhe baadaye. Tuseme na amin. La taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Sisi tukisimama tunafanya kazi za wazee wetu hawa, kuwaonyesha kwamba mmefanya kazi vizuri na wala msiwe na wasiwasi, tutawatetea na yale mliokusudia kutupa kwa kiasi alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hiki. Kwa hiyo haya ni maonyesho mbele ya mashehe zetu, ili tufike pahala watuambie hivi sawa, hivi sio sawa. Tupo katika kiwanja chake Mtume Muhammad, sharaful makani bil makini, aliwahi kusema mmoja katika wanachuoni wa zamani, sharaful makani bil makini, utukufu wa sehemu yoyote upatikana kwa kuvaana na kile kilichopo hapo. Hiyo bei ya mulabasa walivyotufundisha mashehe zetu, sharaful makani bi, hiyo bi ya mulabasa. Na kiwanja kama hiki ndicho ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa chake kitukufu na usemaji wake wa kiwahi amekiita pepo. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume abwabwaji kwamba nafsi yake inataka nini, basi aseme kwa mujibu wa matashi ya nafsi yake. In huwa illa ni wahyi. Alituambia, idha marartum biriyadhil janna farta, mkipita katika viunga, viwanja na mabustani ya peponi, pigeni goti, mchume, mpate kula vya hapo. Maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in walikuwa wanajua hakuna pepo duniani, upati pepo ila ufe kwanza, na ukifufuliwa uhesabiwe, kisha natija ipatikane ikusababishe uingie peponi. Kwa sababu walikuwa wanapenda kuingia peponi, haraka wakamuwai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza, wama hiya riyadhul jannati ya Rasulallah, viwanja vya peponi hapa Kariakoo, Magomeni, Mbwinge, kule Kibaha, viko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kama anavyosifiwa na Mwenyezi Mungu, wama huwa ala alghaibi bidhanini, hakuwa mchoyo na mambo yaliyofichamana ambayo hayajulikani, hakuwa dhanini. Akawaambia majalisu dhikri, na katika riwaya nyingine hilaqu dhikri, ni vikazi kama hivi ambavyo watu wanakaa wanamtaja Mungu pamoja na kumtaja Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa hadithi hiyo tuko peponi. Mtu akikuchatisha akakuuliza uko wapi leo, usimwambie uko Manyema, mwambie niko peponi. Msali Mtume Muhammad. Usiogope kwamba atastuka ataudhika, ndo kawaida ya mwanadamu, asichokijua humstua. Mwambie niko peponi. Kwa hiyo tuko peponi, tukae kwa Kujiachia, tuko peponi. Muda wa kuwa tuko hapa, Mwenyezi Mungu anatuletea malaika hapo, hatuwaoni, lakini wenye macho wanawaona kwamba wale malaika na kazi yao wametufunika kwa mbawa zao, wanachofanya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala huko aliko anatutaja kwa wale aliokuwa nao. Mnawaona wale wakina Sheikh Jongo na watu wake, tunatajwa, wala usiogope, wala dhikrullahi akbar. Kutajwa na Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Kila mmoja anapenda kutajwa. Mimi napenda kutajwa, nyie mnapenda kutajwa, na ndio maana utamwona mtu anapeleka barua au kadi redio eti anasalimia watu, ndugu yake yuko Kimanzichana, yuko Bungu, yuko Kisiju, kumbe maana yake anajitaja yeye, watu wasikie jina lake redioni. Lakini hakuna kutajwa kuzuri kuliko kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wanaotutaja wakati huu. Mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kama aya. Aliwahi, kutokana na hadithi hii tusikilizane vizuri, alafu kila mmoja achukue nafasi yake. Ibrahimu al-Adham, wengine Ibrahimu al-Adham, mmoja katika wanachuoni wakubwa. Binafsi yangu mimi nikisoma habari zake nimefahamu sana, nimempenda mpaka nikasema katika watu wa zamani huyu ndio role model wangu, Ibrahimu al-Adham. Aliwahi kuamua kwenda katika mji ambao hakuwahi kwenda kabla. Alisikia yaliyomo huko akaamua ngoja nende. Wakati anaanza safari, anamaliza mipaka ya mji wake, anakutana na kiongozi wa dini nyingine ambaye sio wa Kiislamu. Akaambia, unakwenda wapi bwana mkubwa? Akasema nakwenda pahala kadhaa, nimesikia kuna kadha kadha kadha. Na wewe? Akasema na mimi nakwenda huko. Akasema alhamdulillah, nimepata mwenzangu wa kwenda naye. Yule akaambia mimi sipajui, nilivyosikia wewe huko unakwenda labda. Akaambia basi usiwe na wasiwasi, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni watu. Ibrahimu akamtizama yule, huyu mtu wa Mungu, kwa sababu aya inasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falai. Huyu dini mtu wa Mungu kwa dini gani? Lakini akaficha, twende bwana, usiwe na wasiwasi, Mungu atatuongoza. Safari ilikuwa ndefu. Kiufupi walikwenda hawajafika, njiani chakula waliochukua kikawaishia. Wamekula chakula kikaisha, kila mmoja aliondoka na kiriba chake kina maji, kikapu kina mikate, ikaisha. Njaa zinaanza kuwashika na safari bado. Yule bwana yule mwenye dini nyingine akamwambia, usio na wasiwasi bwana, tumuombe Mungu, sisi watu wa Mungu tumuombe Mungu, tutapata chakula. Ibrahimu akasema, anza wewe. Kamsukumia mpira wa jiwe, anza. Huyu hana dini, ataomba kwa dini gani? Anza wewe. Yule bwana hakuwa na wasiwasi, akageuka akafanya alivyofanya, mubasharatan chakula kikaja. Kono oho, haya mazinga ombwe kitu gani? Akamwambia kula, usiwe na wasiwasi, kula. Si nishakwambia watu wa Mungu. Na uzuri chakula chenyewe kilikuja ni mikate mikate na mboga mboga tu, hakukuwepo na nyama, kwa sababu angekuwa na mushkeli, kamchinja nani huyo? Kwa hiyo wakala, piga mikate, piga mboga zile, wakashiba, wakapiga maji yao, twenzetu. Kaondoka. Mmekwenda, njaa zimewashika tena, waendapo hawajafika. Akaambia sasa zamu yako kuomba Bwana Ibrahimu. Haya sasa wewe ndio imamu wa msikiti wa Kichangani, omba chakula kije. Sitaji msikiti wa Manyema, huu msikiti mkubwa sana, msikiti wa Kichangani, si ndio imamu? Omba tupate chakula. Ibrahimu akasema isha kwa matata. Naye akageuka kibla akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Allahumma, sikiliza hiyo, almu'minu manfaa. Allahumma anta rabbi khalaqtani wa hadaitani lilislam Fala tufdhihni wala tufdhih dinaka. Allahumma innama anta ilahun ahad as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad. Usihifadhi hiyo sasa hivi mpaka nikupe ijaza. Hiyo ukiiteremsha chochote kinakuja. Lakini upewe ijaza. Akatandika dua hiyo pale, kikaja kila kitu. Kule silikuja mikate na mboga, hapa alikuja wali, jelebi, samaki, wa nini sijui. Akaambia kula we mtu ana we. Buffet kabisa. Wakatandika, akaambia twenzetu. Haikuwa mbali kumbe, muda mfupi wamefika. Ambia alhamdulillah tumefika. Kila mmoja aende katika haja zake. Wa kwanza kusema hivyo yule mtu wa dini nyingine. Ibrahimu akamshika akamwambia, sikiliza bwana, nikwambie ukweli, mimi unanitia mashaka. Wewe ninavyojua mimi kwa itikadi ya dini yangu, innama dinu inda Allah alislam. Kwa itikadi yangu, wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, anayetumia dini sio kwa Uislamu, falan yuqbala, hakubaliwi chochote. Wewe ilikuwaje ukakubaliwa ulivyomuomba Mungu huyo wako pale tukapata chakula? Akaambia Ibrahimu, sio na wasiwasi, mimi najua mimi zuga, sina dini chochote na sina dua yoyote. Pale nilipogeuka nilikutumia wewe, almu'minu manfaa, nilikutumia wewe. Nikaambia Mwenyezi Mungu, bwana, mimi zuga zuga tu, sina lolote, pangu pakavu tia mchuzi, ukiniua mimi hamna kitu, lakini huyu nilokuwa naye ukimuua huyu amekufa watu, mtu wa Mungu huyu, nipe chakula ale na mimi nile. Mswali Mtume Muhammad. Ndio ikaja ile mikate, nenda zako bwana we. Almuuminu manfaa. Nyie mliokuwepo hapa wote, wakubwa kwa wadogo, mashehe kwa maamuma, nyie ni manufaa. Mmoja katika wanachuoni anasema, da'u kafika fama tubsir wa dawa'u kafika fama tash'ur tazumu annaka jirmun saghirun wa fika ntawa alalamu akbar. Ugonjwa wako unao, dawa za maradhi yako unayo, tatizo lako ujijui, umejitupa, umejidharau. Tazumu annaka jirmun saghir, unajiona wewe mimi darueshi tu, mimi mwenye maamuma bwana nina nini. Wafika mtawa alalamu akbar, ilhali Mwenyezi Mungu amekukabidhi dunia hii. Tumia nafasi yako. Tupo katika kipindi hichi cha ukame hichi, wallahi hakuna mtu anaweza kuleta Uislamu mvua ila nyie. Mkitaka mvua kweli nyie tu, lakini inakujaje? Sharti ujitizame, wapi una dosari dosari, umepatia wapi, umekosea wapi. Vigonjwa vidogodogo vile vya husda husda vile tuviondoshe ondoshe, tuwe kweli, tusimame. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hivi mtu anaopewa bishara na malaika anakuwa na matata duniani? Kuna kitu anakitaka anakosa. Njaa kwake sio ishu, labda ikija njaa kama hii aya tuliyosikia hapa mbele kwamba hayo min indillah. Lakini kweli kama tunatumia nafasi zetu, mabwana, niwaambie, namaliza. Ushapita wakati mrefu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia hiyo Ottoman Empire ambayo nyewe mnaangalia kule, ambayo sio yenyewe ile imetengezwa tengezwa, hao wenyewe hasa Daulatul Uthmania imefungua miji kwa neno moja tu. Ilikuwa akiingia katika mipaka ya mji mwingine wanasema wa Muhammada, wa Muhammada. Watu wa Muhammad wanaingia nchi wanachukua. Leo bwana tunababaishwa, mwingine anakuambia maulidi hayafai, mwingine hitima haifai, na anaonekana anatembea anatembea. Siku moja babake Sheikh Abbas mimi nilimuona, kuna mtu aliiba ndoo bondeni kule, babake huyu bwana. Hiyo sio enzi hizo za pauko pakawa, juzi juzi tu miaka 80 hapo kabla hajakufa. Kuna mtu aliiba ndoo, yule bwana alioibiwa ndoo yake maskini ndoo hiyo hiyo, akamwambia shekhe, nimeibiwa ndoo. Ndio bwana. Akamwambia umeibiwa ndoo? Huyo mtu ana akili, kakudhulumu ndoo. Akaweka spika nje shekhe Ramadhani Abasi, akaweka na turubai, akasema haya haya jamani, mwenye ndoo aje, ije hapa. Naanza mie, Kaileta bwana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walafa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.